Ambao wanawiwa sasa kupata jezi kwa kesho, utaratibu uko wazi.
Jezi itaanza kuuzwa kuanzia Kreta. Wale ambao watakuwa Kreta watanunua jezi yao hapo shilingi 45,000 na kuvaa hapo hapo. Yaani tunaingia na jezi ya zamani, tunatoka na jezi mpya. Hii unaoiona hii.
Shusha kidogo tuone, shusha
Hii mwisho wake kesho.
Bye bye.
Baada hapo nagawa.
Na bado ni king'wani.
Sivai tena. Na ukiangalia hii jezi nilinunua mwaka jana mwezi wa 8, lakini mpaka leo bado ipo kwenye ubora wake ule ule.
Bado inaitwa.
Hii jezi ukifunga magari mawili, ukaifunga juu huku pap, ukafunga kwenye gari na gari jingine ukafunga huku chini, alafu yale magari yakaenda the opposite side.
Tano.
Ehe, hii jezi haitatuki.
Magari yanakuwa na uzito gani sasa?
Magari ya maana,
Kama la kwako lile.
unawajua wewe magari ya maana
Kama ya mbugani haya.
kama ya mbugani makruzi, unafunga huku unafunga huku, hii jezi haitatuki.
Mbugani.
Kwa mwisho wa siku hapo kinachotokea ni nini?
Umeona? Magari hawezi kwenda, anapiga race hapa.
Tai Anazuia namna hii.
Mshe kuona paa mabula. Sasa ndio jezi hii ya mnyama. Sasa hii nyama na ndio maana tukasema acha tukaizindulie Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro ni hifadhi ya ama ni eneo ambalo limejaa maunyama mengi kweli kweli. Imagine unazindua jezi. Wewe ushawahi kumuona nyumbu live?
Nyumbu live eh?
Sio nyumbu Manchester. Nyumbu mwenyewe ushawahi kumuona live?
Hapana.
Je, kumuona? Kesho utamuona nyumbu live. Ushawahi kumuona zebra?
Pundamilia.
Punda milia. Punda milia akiwa na njaa, akishiba anakuwa zebra. Ushawahi kumuona zebra?
Ndio.
Akiwa na njaa?
Akiwa na njaa ndo anakuwa punda milia. Ushawahi kumuona pofu?
Hapana.
Swala mkubwa kama nyumba.
Nyumba za zamani sasa hizi.
Nyumba hii inaitwa pofu.
Hapana.
Ushawahi kumuona nyati?
Hapana.
Utamuona nyati. Wanyama wote wametuzunguka wanashuhudia jezi ya mnyama inazinduliwa, na usishangae ukaona wanapiga makofi ya furaha. Nakwambia
Wanyama.
Simba anapiga makofi.
utajua wewe hapa.
Swala.
Sheikh bwana faru mweupe kama Rushain. Faru mweupe yupo Tobi.
Si tunaacha bwana jamani. Sawa semaji.
Shida yenu mimi nikiwahadithiaga mambo hamuamini. Kesho mtaenda kuamini wenyewe. Unajua kiboko analala kwenye maji.
Kiboko.
Akiishiwa hewa anapanda juu kidogo hivi. Anavuta hewa. Alafu anarudi tena kulala.
Chini.
Kiboko huyo.
Kiboko.
Kesho tuna maajabu makubwa sana hujawahi kuyaona.
Sema semaji umezidi mchanga unatembea ama jamaa mbona unafanyia hivyo?
Kaka, Ngorongoro ni hatari.
Kweli? Mchanga utembee?
Mchanga unatembea shifting sand. Mtawapeleka kesho mkaone maajabu.
Utauona.
Na kama haitoshi, mtashuhudia maajabu ya fisi.
Anafanyaje?
Fisi. Fisi mtu fulani mshali mshali hivi. Fisi ndo mnyama pekee ambaye haliwi. Yaani simba na wale wake wote hawezi kumla fisi.
Sawa semaji. Hiyo kesho tutarajie tu matukio yao mawili au kuna taarifa nyingine njema utatupa wana Simba watazisikia?
Tuna taarifa mbalimbali tutapeana kesho.
Ndio.
Tutamtangaza msanii mkuu wa Simba Day.
Ndio. Ndio.
Tutatangaza ratiba ya matukio ya Simba Day.
Ndio.
Tutatangaza timu ambayo tutacheza nayo kwenye Simba Day.
Ndio.
Tutatangaza ratiba ya timu yetu kurejea kutoka pre-season kule Rwanda.
Ndio.
Tutatangaza kila kitu kesho. Wana Simba wawe standby na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Hata Doumbia utamzungumzia kesho, utamzungumzia sasa hivi.
Doumbia kafunga leo.
Sawa.
Ibrahim Doumbia.
Sawa semaji. Kwa sisi ndugu zangu waliokuwa Morogoro huko Tanga na vijijini, jezi zikizinduliwa huko wapi Mbeya, Dodoma, watazipata wakati huo kama watu wa Manyara?
Habari njema ni kwamba Jerud amefungua maduka nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Yaani ukienda Makambako kuna duka la Jerud.
Ukienda Mtwara kuna duka la Jayrutty.
Ndio.
Ukienda Mwanza kuna maduka ya Jayrutty. Shinyanga, sijui Musoma, sijui Bariadi, Simiyu, kote nchi nzima Jayrutty amefungua maduka. Na muda huu nazungumza nanyi, magari yapo barabarani yanatoa jezi Dar es Salaam, yanapeleka jezi mikoani.
Ndio. Ndio.
Yaani kesho ile tumezindua jezi na yale maduka yanafunguliwa mwa, watu wanavaa jezi zao.
Bwana, sisi tunashukuru semaji.
Mmeridhika?
Tumalizika.
Kiu imewakata kabisa.
Mimi nina swali la mwisho kama litakupendeza. Kulivyo huku hii hali ya hewa ya baridi na hawa watu ambao wanaonekana huku, mnakula mwenyewe?
Karatu kuna wanawake wazuri sana ndugu zangu, nisiwe muongo.
Ehe.
Na kwa mantiki hiyo tumesogeza.